Apayuka vibaya Haji Manara kwa jinsi ambavyo timu ya Yanga inaelekea kuzorota vibaya mno. Haya ndio maneno ambayo Haji Manara siku ya leo amekuja nayo. Sasa kabla sija kuwekea maneno hayo, tumia wakati na muda huu kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii. Haji Manara kama tunavyojua ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa klabu ya Yanga ambao wako radhi kupambania kuhakikisha kwamba klabu hiyo inazidi kuleta matokeo mazuri. Jinsi ambavyo Haji Manara ameonekana kuandika ujumbe mrefu leo kupitia IG page yake, yani Instagram, ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na soka la hapa nyumbani Tanzania, historia kubwa ya vilabu vya soka, na ameeleza ukubwa wa Young Africans. Young Africans ni timu ambayo ina historia ya kipekee, ni timu kubwa mno na ni timu ambayo ilishapitia majanga na kupitia nyakati za raha. Kwa nyakati hizi ambazo Yanga imekuwa ikipitia nyakati za shida, Haji Manara amekuwa katika hali ya maumivu mno na kutoweza kufurahika hata kidogo, yani amekuwa mood off kutokana na Yanga kutofanya vizuri. Amedai kwamba kuna marekebisho madogo madogo ya kibinadamu ambayo yanatakiwa yafanyike haraka, na tukisema tuchekeane na kutoambiana ukweli, basi tutakuwa tunaharibu wenyewe nyumba ambayo tumeijenga kwa muda mrefu mno, na nyumba yenyewe si nyingine bali ni Yanga. Yanga ni timu ambayo imeweza kutengenezwa kwa kikosi cha kazi kabisa. Matajiri wameweza kuwekeza pesa zao kuhakikisha kwamba timu ya Yanga inafanya vizuri ili waweze kurejesha faida, lakini pia na kupata heshima kubwa na uwekezaji katika timu hizo. Sasa yeye Manara ameonekana kutopendezwa na kuumizwa zaidi, kwani tunajua wenyewe hawa ndio wahusika wa timu, hawa wanaumia vilivyo pale ambapo timu inakuwa haifanyi vizuri na matokeo yake yanakuwa sio mazuri, kwani Manara tunajua ni miongoni mwa watu ambao wanaumizwa zaidi na wamekerekwa zaidi. Naweza nikasema hata baadhi ya mashabiki huenda wasimfikie kwa kero ambayo ameweza kuipata, kwani mtu yeyote kitu chako ama jambo lako linapokuwa haliendi sawa kama vile ambavyo wewe umepanga ama kuona, lazima maumivu yake yanakuwa hayatadhamiki ama hayawezi kuhesabika ama kupimika, na hivyo ndivyo ambavyo Manara yeye imeweza kumkuta na ameweza kutupa lawama, lakini pia na kuweza kumrekebisha na kumpa onyo kocha Gamondi kwamba asipokaa vizuri Yanga haitalealea ujinga, hatutaki timu yetu ifanye vibaya. Hayo ndo maneno ya Manara alivyoweza kumchana kocha huyu wa timu ya Yanga Miguel Gamondi. Miguel Gamondi naye pia tunasubiri nini atakachokuja kukisema.